Asante sana. My names are Unpaid DCI, Bunge la Mwananchi Jacaranda, Deputy President. Na mimi niko hapa leo kujibu Rais Ruto. Rais Ruto leo anasimama kwa kamera anasema ati vijana wetu wakipatikana kwa street wapigwe tu miguu risasi. Rais, kuna mahali constitution inasema mtu Mkenya yoyote apigwe risasi? Kama kuna mahali constitution yetu inasema Mkenya ambaye anaandamana, Mkenya ambaye hajajihami, hata kama ameiba kitu ya mtu ashikwe bila kupigwa risasi. Mimi nataka kuambia naibu Ruto, Rais Ruto ya kwamba wewe unatawala hii nchi kimabavu sana. Wewe unajua hawa ni goods ambao nyinyi mmeweka. Mumeweka goods ambao wanatuhangaisha hapa, ndio mnataka kusema ati hawa wapigwe risasi. Juzi huyo kijana wako Murkomen alisema shoot and kill. Sasa hii unakuja kuona sisi kama ni watoto wako Ruto. Sisi si watoto wako wa kutuambia hapa ati ukiona mtoto anaiba ati umpige risasi. Hizo risasi weka ambapo wapigwe watu ambao uende upige Alshababu nao. Hakuna venye mtoto wetu ako kwa street alafu wewe unasimama kama kiongozi wa nchi unasema ati huyo mtoto apigwe risasi. Anapigwa risasi kwa nini? Amekosa nini mara ya kwanza? Ule mtoto amepigwa wa 12 years akiwa kwa nyumba, alikuwa ameiba nini? Mwenye alimpiga risasi huyo mtoto wa 12 years alikuwa ameiba nini? Ndio unasimama kwa kamera kutuambia ati wale vijana wetu Gen Z wako hapo kwa street, ati kama amebeba rungu ama ameiba ati apigwe miguu risasi. Wacha kutuona kama watoto Ruto. Wacha kutubeba ufala, tumechoka na wewe. Hii nchi hautatawala hivyo venye unaona. Hautasimama kwa kamera ukaongea venye unataka. Hautatudhalalisha hivyo ukisema watoto wetu wauliwe mchana na usiku. Murkomen anasema shoot and kill. Kesho yako unasimama kwa kamera unasema shoot the legs. Which legs utawapea miguu zingine wewe? Wewe nani ashai kushoot wakati ambapo umeiba shamba mingi sana? Wakati ambapo hata ulichoma kanisa, nani alikushoot we Ruto? Hapana, ona sisi kama ni watoto wadogo Ruto. Na mimi nataka kusema hii kitu ya kwamba wakati hata wa Moi hakuna mtu alikuwa anaongea hivi ambapo tuko. This is now a Gen Z, we are speaking as the truth as it is. No kid should be killed. Sisi tunahuzunika sana ambapo risasi zinapigwa, stray bullets everywhere and there. Mtoto wa 12 years anauliwa, anauliwa kwa nini? Hii ndio maswali unafaa huo unaongelelea, si kutuambia hapa ati mtoto akipatikana kwa street anaiba atashutiwe aende hospitali, na hata hiyo shaifanyi, utatibu hao watoto na nini? Ruto, wewe na serikali yako, we are just giving you time. This time is just limited, Bwana Ruto. You will go home. This time every vote will count. Tutakaa pale kwa stations. Tutakaa pale kwa station Ruto, lazima uende nyumbani. Kama hizo risasi ndio utaona utapiga na sisi miguu tukilinda kura, be ready with those bullets. Be ready to shoot us on the legs as you said. Be ready with that Murkomen even to kill us. But we shall protect them. We shall make sure, Ruto, you are going home. We are tired with you. When you stand on the camera, you speak as if this country is yours. You speak as if we are not human beings. You speak as if sisi si wapiga kura wa hii nchi. We are tired. No human life must be lost. Hakuna mtu ambaye anapea mwingine uhai. Mimi nikiona mtu anasema ati shoot somebody, I feel so bad. Nobody gives someone life. Hata wewe Ruto utakufa. Hata wewe Ruto, iko siku moja tutakupiga risasi kwa mguu, na hata si mguu mmoja, wewe ni wa kupigwa miguu mbili zote, na wheelchair tutakuwa nayo hapo Ruto. Tukishakupiga tunakuweka kwa wheelchair, na kama SHA yako haifanyi Ruto, kama SHA yako haifanyi, hautakaa kwa hiyo wheelchair. Wheelchair itakuwa imeenda.
Kwa majina naitwa Jamal, Women Rep Bunge la Mwananchi Jacaranda, diehard supporter wa Honorable Natembeya. Niko hapa kuongea kuhusu vitu ambazo President Ruto ameongea, ati shoot tu kwa mguu, sababu hao ni magunzi wako, lakini ingekuwa wengine wangeshutiwa wakufe, lakini juu ni wako, shoot tu kwa mguu. Mwendawazimu mwingine juzi akasema Ati Gen Z akipatikana karibu na police station auawe. Leo sasa unasema shoot tu kwa mguu. Ruto, acha nikwambie, wewe ndo mkabila kabisa. Acha vile unasema Gachagua ni mkabila. Wewe ni mkabila kabisa. Wakati unasimamanga na Raila hapo ukisema sijui Raila ni nini, mtu ashawahi complain kweli? Alafu Gachagua akisema we are all Kikuyus, unasikia vibaya. We are all Kikuyus, tumekubali. We are all Kikuyus, tumekubali. Wewe ndio mkabila mkubwa sana. Kitu ingine tena, wewe ni mfisadi. Au parastatals wako wote ni Wakale, hatuja complain. Na unasema watu wengine ni wakabila. What about you? Wewe ndio mkabila mkubwa kabisa hii Kenya. Umesahau sisi ni watu tulisoma wakati wa Kibaki. We know the ironies you are using. We know everything you are saying bwana. Internet never forgets. Tulienda shule. Tunaelewa kila kitu yenye unafanya bwana. Ruto, unatubeba ufala sana. Wewe unaona sisi kama watoto wako. Unatuona kama matako yako. Acha nikwambie ukweli. Wewe unatuona aje bwana? Eh? Mtu akisimama aongee unasema ni mkabila, ni mkabila. What about you? Tumekubali we are all Kikuyus na hakuna mali utatupeleka. Get it right from us. We are all Kikuyus na hakuna mali utatupeleka. Ati auliwe ashutiwe mguu. Wewe sasa utashutiwa hata mbili, wewe utashutiwa kichwa. Do you think you live forever? Natembeya iko siku aliwahi tamka akasema kila kitu unafanya kumbuka wewe pia ni binadamu. Iko siku pia kitakupata vile unafanyia wenzako. Hivyo sio vizuri kabisa. Hatujafurahia kabisa. Sisi kama wanawake wa Embakasi East hatujafurahia kitu umetamka. Hata nashangaa ulikuwa unaongeaje na wenzako wako hapo badala ya kuambia hiyo sio statement ya kuongea hadharani. Hiyo sio vizuri kabisa. We went to school na kila kitu unasema internet never forgets. 2027 is coming. 2027 is coming. Sijui kutakuwaje. Mi nilisema hizo kura utapata, utatuambia ulitoa wapi because kwanza utatushoot mguu hata sijui tutakuja kuvota aje. Haya, ule mtoto alishutiwa wa class 7 alikuwa goon. Huyo hakuwa goon. Hiyo si ni maisha yake tayari unaharibu. Alafu akishutiwa, hizi SHA zako hazifanyi hospitalini, watatibiwa aje? Ukitamka hivyo alafu bahati mbaya hiyo risasi ipate mtoto wako, utasema nini? Ruto, kitu unafanyia Wakenya si vizuri kabisa, hatujafurahia. Tengeneza kwanza maneno yako, tengeneza serikali yako, juu 2027 sio mbali. Unadharau watu sana. Huyo Gachagua anafaa asimame na wewe kwa debe. Our cousin, our Kikuyu man anafaa asimame kwa debe na wewe akuonyeshe vumbi. Wewe umetubeba ufala sana. Unatuonaje kama matako yako? Tulienda shule, kila kitu unaongea tunaona, kila kitu unatamka tunaona. Mkabila mkubwa wewe. Unasema watu wengine ni wakabila. Mkabila mkubwa wewe. Pea watu wengine kazi, si lazima Wakale peke yao ndio wakuwe pale. Hauna heshima Ruto kabisa. Tumekuheshimu kwa muda mrefu, tumekuvumilia, but for this one time is coming. 2027 sio mbali. We are all Kikuyus. Tutasimama against wewe tuone kama utapata kura. Hata hii mlima utakuja kutuomba, hatutakupea kura. Umetubeba ujinga sana. Mtu akienda kinyume na wewe kidogo ameshtakiwa. Mtu akienda kinyume na wewe kidogo sijui ameabductiwa. Wewe unatuona aje jamani? Tulikupigia kura. And I repeat again, nitaficha ID ya mama yangu, ya baba yangu, ya ndugu zangu. Hakuna kura utapata. Ukiannouncewa tu umepita, utatuambia ulitoa wapi hiyo kura because hatutakupigia. Wengi wetu tutakuwa tumeshutiwa hiyo mguu. Tutatoka kwa nyumba saa ngapi tuende tukupigie kura? Haiwezekani kabisa. Withdraw that statement with immediate effect and you must apologize. If not, 2027 you will go home. Mimi kama die hard supporter wa Honorable George Natembeya, get my message clearly. You will go home. You need to apologize. If not, 2027 wewe hata hufai kuwa kwa ballot. Wewe jina yako haifai kuwa hata kwa ballot. You are not supposed to be there. Wewe umetubeba vibaya sana kwa muda mrefu. 2027 if watakuannounce you are the winner, utatuambia hizo kura umetoa wapi? Because hatutakupigia kura. Tumeapa from Embakasi East sisi hatutakupigia kura. Tumeapa hatutakupigia kura. It's only Honorable Natembeya atatuambia the way to go. Hatutakupigia kura hata tuliamua hivyo. Sisi kama Wakikuyu, Wakamba, Wakalenjin wenzako ambao wako Embakasi East tumeamua hakuna kura tutakupea. Hakuna kura tutakupea. Ruto must go. One term is real. Ruto, you must go. You must go. You must go. Umetuchosha bwana, umetuchosha sana.
Jina najulikana kama Eva. Bwana Ruto, niko mbele zako, na unajua mahali penye sasa niko hapa, nimeangalia nikilikuwa napita mahali nikaona kama unaongea kwa screen. Bwana Ruto, tuko na huzuni kuhusika na kusikia ya kwamba vijana wanapigwa risasi kwa mguu.
Waende hospitali muwachukulie huko. Ruto tunauliza, wakati wenye watoto wanaenda maandamano, wanakuanga wameenda kuiba ama wameenda maandamano? Magunzu wako wenye wanachanganya na watu wa maandamano ndio wenye wanakuja kufuruga, alafu naua watoto wenyewe, unasema ya kwamba ati ni watu wa maandamano. Hao ni magunzu wako, ambapo saizi umefika unasema wapigwe miguu, watoto wa watu wapigwe miguu ili wachukuliwe hospitali ukipeleka kotini. Bwana Ruto, hiyo sio vizuri, hiyo sio maisha. Na kaa ukijua saa hizi tunaongoja 2027 sio mbali, tumefikia karibu. Penye uko hapo naweza sema Ruto, penye niko hapo urudie nyuma yangu, ama Kikuyu. Na tuko Kikuyu penye tuko hapa. Juu kama we sio Kikuyu, kama we sio mkabila, haungekuwa unaongea venye unaongea hivyo. Na hata nikiangalia hapo mbele umeweka watu Kipkoyet, Kipkerono, sijui Kipkerono. Umeweka watu wenyu Chepchirchir hapo ndio wamejaa pale. Kwa nini usiweke Kikuyu, uweke Mkamba, uweke kila kabila ndio tujue wewe sio mkabila? Bwana Natembeya, nikiwa nyuma yako naweza sema bwana shikilia hiki kiti, naona kama kinaenda kikishinda Bwana Ruto. Kaa mwanaume bwana, simama, hiyo kiketi ni yako. Venye nikiangalia hapa mbele ni wewe unakalia hiyo kiketi bila kupinga. Juu naona uongozi yenye tulipatia Arap Ruto sioni kama anaenda poa. Na tunaona sasa wewe Natembeya, wewe ndio unaenda kuwini hii kiketi, upende usipopenda. Upende usipopenda. Juu hii kiketi saa hii imeshinda Ruto. Na hatuoni mtu mwenye tunaweza pea hiyo kiketi. Na ni wewe Natembeya. Ambapo tunaona saa hii ni wewe Natembeya. Kwa hivyo ukiogopa wewe pia utuambie mapema. Saa hii hatutaki mchezo. Tunaona hii kiketi kiwingawinga juu saa hii Ruto ameanza kuuliza ati na hii kiketi, je, mnataka nitoke? Na hii kiketi naachia nani? Bwana, watu wa kukalia hiyo kiketi niko. Ikiwashinda wanaume mnipe mwanamke nitakalia hiyo kiketi. Si hata Tanzania mwanamke amekalia, kwani si ni nani? Saa hii kiti tunaweza kaliwa kila mtu. Kama mmeshindwa wanaume, mnaona hakuna mtu wa kukalia hapo, bwana Natembeya, mimi niko tayari kukaa kwa hiyo kiketi. Juu sasa penye tunaona hapa hii kiketi tunaona kama ina winga winga. Mtu mwenye tulikuwa tunafikiria anaweza saidia Waluhya hapo akienda kwa hiyo kiketi ni Mudavadi. Mudavadi amekuwa ng'ombe ingine. Ukiangalia huyu mwingine sijui anaitwa nani. Pia mumeenda tu hapo kukalisha hapo matako na kukula pesa. Hamsaidii wananchi. Tunataka kuambia saa hii George Natembeya, simama. Natembeya.